Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika darsa iliyopita tukizungumza khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika khutba ile tukasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoutambulisha mwezi wa Ramadhan akasema ni mwezi ambao afdalu shuhur, ni mwezi bora kuliko miezi mingine yoyote iliyotangulia. Lakini akasema wa ayyamuhu afdalul ayyam, na masiku yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni masiku bora, hayapatikani katika masiku mengine, katika miezi mingine. Wa saatuhu afdalu saat, na nyakati zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyakati zile hazipatikani katika miezi mingine. Kwa hiyo nyakati zile uzitumie vizuri katika mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo mwezi wa Ramadhani uutumie vizuri, lakini na masiku yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani uyatumie vizuri, kwa sababu hayapatikani ubora wa masiku yale katika miezi mingine. Lakini na nyakati zake uzitumie vizuri, kwa sababu nyakati zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni nyakati bora ambazo hazipatikani katika miezi mingine. Akaendelea kusema wasaatuhu afdalu saati, na zile nyakati ziwe za asubuhi, ziwe za mchana, ziwe za jioni, nyakati zote zile ubora wake hauwezi kuupata isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Nyakati bora zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wa layalihi afdalul layali, na kila usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhani ni usiku bora ambao hauwezi kupata usiku kama huo katika miezi mingine. Ndugu zangu, katika mambo aliyoyaashiria Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hutuba yake ya siku moja kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema wadhkuru biju'ikum wa atshukum fihi ju'a yaumil qiyama wa atsha. Bwana Mtume anasema ikiwa ninyi mmefunga mna njaa, tayari una njaa, umefunga toka asubuhi, tayari wewe una njaa, lakini na pia una kiu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yale masiku bora uliyokuwa nayo, zile nyakati bora ulizokuwa nao, ule usiku bora uliokuwa nao, yani ule mwezi bora uliokuwa nao, mwezi wa Ramadhani, hata kama una njaa jitahidi sana. Anasema ujitahidi kufanya nini? Wadhkuru biju'ikum wa atshikum, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa na njaa zenu. Wewe una njaa, pamoja na njaa yako mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una kiu, pamoja na kiu yako katika mwezi wa Ramadhani mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kwa nini kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Mtume aimize hili? Tena akasema wafihi jua yaumil qiyama wa atsha, kwamba kuna njaa, wafihi jua, pana njaa yaumil qiyama wa atsha, pana njaa siku ya kiyama na kiu isiyovumilika. Vipi katika mwezi wa Ramadhani umefunga na njaa yako unashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu, una kiu unashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Mtume anakuambia siku ya kiyama pana njaa. Wakati unamtaja Mwenyezi Mungu ukumbuke kwamba njaa uliokuwa nayo siku ya kiyama pana njaa isiyovumilika.
Siku ya Kiyama pana kiu kisichovumilika. Kwa nini kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini? Ndugu zangu, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana umuhimu sana katika funga zetu. Na ukitaka kujua umuhimu huo ni kwamba ni lazima ujue ni kwa nini utajwe Mwenyezi Mungu. Unapomtaja Mwenyezi Mungu ni kuondosha, ni kujiondoshea wewe, ni kuondosha alghaflatu an dhikrillah, ni kuondosha kule kughafilika na Mwenyezi Mungu. Ulipoishi miezi 11 ulikuwa maisha yako pengine wala hayana Mungu ndani yake, haujali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wa kuswali, sio wa kutoa sadaka, sio wa kutoa zaka, yani haukuamrishwa ukaamrishika, kama ambavyo hukukatazwa wewe ukakatazika. Umeishi kwa miezi 11, sio wa kuamrishwa ukaamrishika. Umeishi miezi 11, sio wa kukatazwa na ukakatazika. Umeishi katika mazingira haya. Maana yake ni nini? Maana yake ulikuwa ni ghafila anillah, yani ulikuwa umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kula kwako na kuamka waona yawezekana ni mabavu yako, waona jeuri yako. Ulivyoamka jana ndivyo utakavyoamka leo. Umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa umefunga lazima uiondoshe huku, utoke huku kwa kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sababu ya kughafilika ni, anatufunza anasema katika maneno mazuri, anasema innal mu'mina idha adhnaba kanat nuktatu saudau fi qalbihi, mu'min anapoifanya dhambi moja tu huweka dosari katika moyo wake. Miezi 11 umeweka dosari kiasi gani? Ukitenda dhambi moja tu unaambiwa umeweka dosari jeusi, umeweka tone leusi katika moyo wako, hapo umeitenda dhambi moja. Fa in taba wa nazaa wastaghfara, ikawa akatubia kwa Mwenyezi Mungu kwa ile dhambi moja, akaiondosha ile dhambi moja, lile dosari lilokuwa katika moyo wake akaliondosha, wastaghfara, akamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, suqila qalbu, usafishika moyo wake, anausafisha moyo wake. Moyo ambao umefanyaje? Moyo ambao umechuma madhambi katika miezi 11, kila anapofanya toba na istighfar huondosha yale madoti meusi katika moyo wake, yale ule wingi wa dhambi katika moyo wake. Wa in zada zadat, lakini madhambi yakiongezeka, akiongeza madhambi na vile vile huongeza matone meusi, dosari huziongeza katika moyo wake, hata ya'lua qalba, mpaka ule weusi ule unajaa katika moyo wake, yale matone kusanyika, zile dosari zikajaa katika moyo wake. Sasa zikijaa katika moyo wake, zimejaa zile dosari katika moyo wake, dhaka rayyinul ladhi dhakarahu Allahu ta'ala. Sasa pale ndio inakuwa ni ile arrayyin, uchafu uliojaa, moyo umechafuka, moyo umejaa madhambi. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akaizungumza moyo unapofikia stage hiyo ya kuchafuka, akasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wametengeneza machafu wakajaza dosari katika mioyo yao, dosari zile zikajaa katika mioyo yao kwa yale waliokuwa wakiachuma. Kwa nini? Kwa mikono yao, zile dhambi zimefanya. Sasa ule moyo ukiwa namna hiyo, umekithirisha madhambi, una madhambi ya kutosha, ule moyo hauna habari na Mwenyezi Mungu, umeghafilika, hakuna tena habari na Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ukiuondosha moyo wako katika hiyo ghafla, ni kule kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ni kurudisha utaji wake. Sasa Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume akahimiza akasema, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biju'ikum wa atshikum, kwa njaa zenu mlizokuwa nazo na kiu yenu mlokuwa nayo. Fihi jua, pana njaa, wa atsha, pana njaa, wa atsha na kiu siku ya Kiyama visiyovumilika. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu ni hakika ni kujitahidi ile funga yako unapoifunga iwe inaambatana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Qur'ani kwa ujumla, katika jambo lenye kuwaharibia watu maisha ya duniani na akhira, katika mambo yenye kuharibia watu maisha ya kidunia na akhera ni alghaflatu anillah, ni kule mtu kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anazungumza ubaya wa mtu kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye anakuwa mbali na utaji wangu. Ni wakati gani mtu anakuwa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu? Ni pale anapoghafilika na Mwenyezi Mungu, hufanya yake, hajui kuna Mungu, hajui amamrisha sala akaamrisha. Kwa hiyo pale tayari mja yule ana distance baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu yake ya kwanza ya dunia, Mwenyezi Mungu anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, adhabu yake ya kwanza mtu huyu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuyapata maisha ya dhiki. Kwa kila anachokifanya duniani anaona hakiendi. Mwamini mgonjwa kila siku, mimi tu nyumba hii si ndo tauguliwa pekee, nyumba hii ndo hatupate riziki pana, si kila siku tulivyo jana ndo hivyo hivyo na leo, kila siku ndo tuko namna hiyo, tubadilike. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, adhabu yake ya kwanza ya kidunia huwa na maisha yenye dhiki. Lakini wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, lakini adhabu hiyo haitomtosha kwa yeye kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali siku ya Kiyama tunamfufua akiwa ni kipofu. Kuna siku ya Kiyama kuna adhabu nyingine, maisha yenye dhiki hayakutosha, bali pana siku ya Kiyama nako pia utafufuliwa wewe ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, e Mola wangu, vipi umenifufua mimi kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa nikiyaona, hakuna chenye kunipita mimi katika macho yangu, vipi umenifufua mimi kipofu? Qala kadhalika atatka aya tuna fanasi taha fakadhalika alyawma tunsa, tukikupa aya zetu wewe ufanya waamrishwa, wewe waamrishiki, uko mbali, wakatazwa wewe ukataziki, uko mbali. Na sisi leo tumekufanyaje? Tumekusahau. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wadhkuru biju'ikum wa atshikum, wadhkuru llaha biju'ikum wa atshikum, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa njaa zenu na kiu zenu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamzungumza tofauti ya mtu ambaye mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule mtu ambaye ameghafilika amtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume ameweka pana tofauti kati ya hawa watu wawili. Tofauti yenyewe ni nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabba, mfano wa yule mwenye kumtaja Mola wake. Si umeambiwa wewe wadhkurullaha biju'ikum, Bwana Mtume akwambia mtajeni Mwenyezi Mungu kwa njia zenu, wa atshikum, na kwa kiu zenu. Sasa Bwana Mtume anasema mfano wa yule mwenye kumtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru rabba, na yule ambaye asiyemtaja Mola wake. Mfano wa hawa watu wawili, mfano wake anasema mathalul hayy wal mayyit, ni mfano wa aliyekuwa hai na aliyekufa. Ndio mfano wake. Mtu mwenye tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa hayyun, yuko hai, Na yule asiyemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahuwa mayitun, ni amekufa hata kama anatembea. Moyo ukishakufa umebakiza nini? Lakini anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yuko hai, huyo sadika ana uhai. Sasa Bwana Mtume aliposema wadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bijuikum, na mkiwa na njaa zenu, wa atshikum, na mkiwa mna kiu, maana yake utafuteni uhai kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muondoke katika umauti wa kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wale wanaoishi katika mwezi wa Ramadhani, katika wale wanaofunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum. Ile hali ambayo wewe umefunga, una njaa, una kiu kikali na unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo pana majukumu mengine. Mtume anasema bado hayatoshi, bado majukumu hayo hayakutoshi. Yaani umefunga peke yake na ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado haitoshi. Jambo jingine, idhafatan ila dhalik, kwa kuongezea hilo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, mtengeneze hisia na wenzenu, mjitengeneze, muwe na hisia na wenzenu, muwe na hisia na mafakiri, muwe na hisia na maskini, muwe na hisia na mayatima, muwe na hisia na watu wasiojiweza, muwe na hisia na walemavu. Ni hali ambayo unatakiwa uwe nayo ukiwa umefunga. Kwa hiyo ukiingia katika mwezi wa Ramadhani unatakiwa ujue wakati unafunga pana na maskini, wakati unafunga ujue pana na fakiri. Ndipo Bwana Mtume anasema watasaddaqu, wakati huo ukiwa umefunga, watasaddaqu ala fuqaraikum, toeni sadaka kwa wale mafakiri, wa masakinikum, na wale maskini wenu. Wewe ni Muislamu katika mwezi wa Ramadhani umefunga, pana mwenzio mfakiri, ha? Lazima umjali, uwe na hisia. Yule yuko kwa mwezi wa Ramadhani kama wewe ambavyo uko katika mwezi wa Ramadhani, anafunga kama ambavyo wewe unafunga katika mwezi wa Ramadhani. Huenda yeye hana cha kufuturu, huenda cha kufuturu hana uhakika nacho. Jukumu lako wewe kama Muislamu kujua pana Muislamu mwingine anafunga, huenda akawa anacho kile cha kufuturu au hana. Sasa jukumu kubeba hisia zile, jukumu lako. Halikadhalika pana maskini, lazima ujue mimi ninapofunga pana maskini pia hana uhakika wa maisha yake. Sasa uhakika wa maisha yake, beba hisia zake, tambua uwepo wake, tambua ni sehemu ya majukumu yako. Pana yatima, lazima ubebe, antakuna madha aba, lazima uwe baba, ukubali wa kubeba majukumu ya kuwa wewe mbaba yule mtoto yatima kafunga, anahitaji kufuturu, wewe baba yake umfuturishe, wewe mama yake umfuturishe. Na hapa pana umuhimu sana Bwana Mtume kuhimiza sadaka, kwani sote tunajua umuhimu wa sadaka. Kabla ya kuwa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, je, sadaka ina faida gani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuamrisha tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na tukiwa tumefunga tutoe sadaka kwa mafakiri zetu, kwa maskini zetu. Je, Bwana Mtume alitaka iweje? Katika miongoni mwa faida kubwa za sadaka, faida kubwa za sadaka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo mengi kwamba sadaka huzima hasira za Mwenyezi Mungu. Hiyo faida ya kwanza. Katika miezi 11 ulikuwa una hasira tele za Mwenyezi Mungu. Si ulikuwa unaamrishwa wewe uamrishiki? Si ulikuwa unakatazwa wewe hukuwakatazika? Si ulikuwa unaelekezwa wewe huelekeziki? Ulikuwa waongozo hauongozoki, yani hauwezi kwenda popote. Yani wewe na Qur'ani mbali, wewe na Mtume ni mbali, Wewe na dini ni mbali wakati huo, wewe hakuna unachokielewa zaidi ya ile dunia unayoishi peke yake. Maana yake kama uliamrishwa kuamrishika, umetengeneza hasira baina yako na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume anaposema tutoe sadaka katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa sisi tumefunga tutoe na sadaka, ni kwa kuwa tuipunguze ile hasira tuliyoijenga katika miezi 11, ile hasira tuliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa umefunga, angalia, take advantage ya kuondosha ile hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ule Mwenyezi Mungu amekuweka katika mwezi wenye huruma. Sasa utaondoshaje hasira yake? Ni kwa kutoa sadaka. Na ni sadaka gani? Sio kila sadaka huiondosha hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka sadaka yenye kuiondosha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sadaka hii anayosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema inna sadaqata sirri tutfi'u ghadaba rabbi, hakika sadaka ya siri ndiyo inayoondosha hasira za Mwenyezi Mungu. Utoe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Sio kwa maana ukitoa mkono wa kulia wa kushoto ukajua ile sio sadaka, ni sadaka. Sio kwamba wewe kwa kutoa sadaka mbele za macho ya watu sio sadaka, ni sadaka. Lakini kama utaitaka ile sadaka ya kuondosha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka hiyo yatakiwa ni ile ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Unaenda kufuta hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana al-Imam Zainul Abidin, Al-Imam Sajjad alikuwa hutoa sadaka kwa siri sana. Katika uhai wa al-Imam Sajjad, al-Imam Zainul Abidin, ilikuwa kila siku akiamka, kila siku anaamka usiku, anajua nyumba za maskini, anajua nyumba za mafakiri, anabeba viroba usiku kucha, apeleka milango ya maskini na milango ya mafakiri, anapeleka sadaka. Wale wakiamka, wale maskini na wale mafukara wakiamka asubuhi wanakuta chakula. Sasa wenyewe kwa kuwa kila wakiamka ukuta chakula, wakaona hamna haja ya kumjua anaoleta malaika, hamna shida tu, madamu riziki imekuja, madamu chakula. Kwa hiyo hawakutaka kujua hata nani alikuwa akikileta chakula hicho. Kila wakijaribu kutega hawampati al-Imam Zainul Abidin, hawampati al-Imam Sajjad. Mpaka siku moja al-Imam Sajjad Mwenyezi Mungu alipomchukua, alipokufa. Ile siku alipokufa, wale maskini wanajua kama kawaida yao wakiamka asubuhi watakuta chakula. Walipoamka wakakuta chakula hakuna. Badala yake wakapata kuna taarifa tu za msiba. Kuna mmoja katika maulama wajukuu wa Bwana Mtume amefariki. Lakini wao hiyo sio habari wanaisubiri sana. Wao habari ni kwamba vipi leo tumeamka chakula hatujakikuta, ile sadaka hatujaikuta, yule malaika ambaye anakuja kila siku akatuletea chakula yuko wapi? Mbona leo hakuja? Basi watu kwa kutaka kujua nani aliyokuwa akileta, wakasema hebu atizamwe anayeoshwa huyo aliyekufa, hebu akatizamwe yukoje. Akaenda akatizama al-Imamu Sajjad, akitizama mgongoni mwake amefanya mabakabaka, ana mabakabaka kweli kweli mgongoni mpaka kushuka chini, ana mabaka kwa kubeba viroba vya usiku. Walipomgeuza wakajua huyu ndo alikuwa akileta kile chakula. Na kweli alipokufa al-Imam Zainul Abidin, baada ya kumzika al-Imam Zainul Abidin, hawakukipata tena kile chakula, hawakupata njia ile. Sasa kwa nini? Kwa maana tunajifunza kwa al-Imam Sajjad, al-Imam Zainul Abidin, ukitaka kuzima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzimwa kwa sadaka ya siri. Mkono wa kulia ukitoa, wa kushoto usijue. Wewe unazima hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa faida ya sadaka. Lakini miongoni mwa faida nyingine ya sadaka ni kwamba sadaka, ndugu zangu, tamhul khatia.
Sadaka hutufutia makosa. Bwana Mtume aliposema tutoe sadaka katika mwezi wa Ramadhani, anataka tufute makosa yetu tuliyoyafanya katika miezi 11. Ni milango na ni mbinu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatupa mbinu hizo kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ili tunapoingia mwezi wa Ramadhani tuwe na silaha. Alikuwa akitupa silaha namna hiyo kwamba miongoni mwa silaha zahitajika katika mwezi wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Ukiitoa kwa siri umezima hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini faida nyingine ya sadaka ni kwamba inafuta makosa. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema as-sadaqatu tudfi'ul khati'a kama tudfi'ul ma'u nara. Anasema sadaka hufuta makosa kama ambavyo maji huzima moto. Yani sadaka inafuta makosa, huondosha makosa kama ambavyo maji yanavyozima moto. Sasa ukitoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani ulivyoambiwa na Bwana Mtume, watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, maana yake mwende tasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, maana yake mwende mkafute makosa yenu, muendelee kutengeneza mazingira, mfute makosa. Lakini vile vile sadaka, ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema uwepo wa sadaka katika mwezi wa Ramadhani na katika masiku mengine yasiyokuwa ya mwezi wa Ramadhani ni wiqayatun minan nar, ni kinga ya moto. Kutoa sadaka ni kujikinga. Na hapa kuna watu wana fikra za ajabu kweli kweli. Mtu fikiri yeye hawezi kutoa sadaka, mwenye uwezo wa kutoa sadaka ni yule mwenye mali nyingi, yani akili yake mtuma zaka. Yule tajiri ajui kama yule anastahiki za kisheria, ana hukuki sheria, anatakiwa azitoe kwa zaka au khumsi. Sasa mtu pia kutoa sadaka huweka akili yake, huipeleka akili yake katika zaka. Mimi sina mali, nitatoa vipi sadaka? Sadaka ni kitu kingine na zaka ni kitu kingine. Zaka hutoa kweli wenye mali zao, wenye uwezo wao. Khumsi wakatoa wale waliofikia viwango walivyowekewa vya kutoa khumsi. Zaka imewekewa kiwango chake, khumsi imewekewa kiwango chake. Sadaka ina kiwango, sadaka ina kiwango. Sadaka mimi na wewe tutoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, hakika kutoa sadaka ni kujitengenezea kinga. Akasema fattakun nara, uogopeni moto. Kuna miso tajiri, natoa vipi sadaka? Uogopeni moto, walau bishaqi tamra, japo kwa kipande cha tende. Kipande cha tende, yani huwezi kutoa sadaka kwa kipande cha tende. Yaani ni jinsi gani unaambiwa kwamba hakuna asiyeweza kuitoa sadaka, kwa sababu sadaka yatolewa hata kwa kile kidogo mno, manake hakuna kiwango. Hata ikiwa una kipande cha tende waweza kutoa sadaka. Sasa sadaka haitoi bilionea peke yake, lakini ndugu zangu, katika miongoni mwa sadaka pia Bwana Mtume alitaka kutaja katika miongoni mwa faida, kutupa miongoni mwa faida ya kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, na ni faida ambayo hupatikana pia nje ya mwezi wa Ramadhani, ni kwamba sadaka, ndugu zangu, Bwana Mtume anasema katika maneno yake mazuri kabisa, maneno matamu, anasema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina nnas. Ile siku ya Kiyama pana jua kali sana, lakini kila mtu ile siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli cha jua lake, atakuwa chini ya kivuli wakati wa jua, atakuwa katika kivuli cha sadaka yake. Yaani sadaka yako utakayoitoa inakutengenezea kivuli siku ya Kiyama, na kila mwenye kuitoa sadaka hutengeneza kivuli chake siku ya Kiyama. Wakati wa jua lile kali la siku ya Kiyama, watu husubiri kuhesabiwa na kupewa hukumu, watu kupewa hukumu. Sasa wakati huo huo mtu akisubiri hukumu yake husubiri katika kivuli chake, na kivuli chake ni kile alichokitengeza kwa sadaka yake. Sasa Bwana Mtume akamwambia, tengenezeni na vivuli vyenu siku ya Kiyama kwa kuitoa sadaka katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Kwa sababu mnaitoa sadaka katika mwezi bora, mnaitoa sadaka katika masiku bora, Mnaitoa sadaka katika nyakati bora. Kama umeitoa sadaka usiku, umeitoa katika usiku bora ambao haupatikani katika usiku wa miezi mingine. Huo ni umuhimu wa sadaka. Lakini katika maisha ya kawaida, sadaka ndugu zangu ni dawa. Maisha ya kawaida, nauguza tu kila siku, mimi nauguza, au mimi huugua tu, mimi naugua kila siku, naugua tu, mimi naugua kila siku. Ndugu zangu, hata sadaka pia ni dawa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, dau maradhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Mna wagonjwa, watoleeni sadaka wale wagonjwa wenu. Sio unaenda tu kutembea, mimi naenda kumtembelea mgonjwa hospitali, ninaenda kumtembelea babangu ni mgonjwa hospitali, mamangu ni mgonjwa hospitali, mwanangu ni mgonjwa hospitali. Juhudi zako ni zipi kwa huyo mgonjwa? Mkwenda kutembelea hospitali? Juhudi zako mpe dawa. Inawezekana zile dawa anazopewa kule na akili za madaktari kumshughulikia, pengine panahitaji mbinu ya ziada. Mbinu ya ziada, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia umtoe sadaka kwa ajili ya yule mgonjwa. Pengine ukatoa sadaka, daktari Mwenyezi Mungu akampa uwezo, daktari akapata njia ya sawasawa ya kumtibu mgonjwa wako, na mgonjwa wako akameka afya yake. Kwa nini? Kumbe ni sadaka yako uliotoa. Ni maelekezo ya nani? Ya Bwana Mtume. Sasa tuna wagonjwa mwezi huu ambao ni mwezi bora, ambao masiku haya ni masiku bora, nyakati ni nyakati bora, na kila usiku wa mwezi Ramadhani ni usiku bora. Tutoe sadaka tuwaponye wagonjwa zetu, wagonjwa wetu tuwaponye. Bwana Mtume anasema dau maradhakum bisadaka, tujitume kutoa sadaka kwa ajili ya wagonjwa wetu waliokuwa hospitali na wale waliokuwa majumbani. Ndugu zangu, katika silaha nyingine aliyotupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hotuba yake ndani ya mwezi wa Ramadhani, na anatutaka na silaha hiyo pia wakati tumefunga pia tuishike. Silaha nyingine Bwana Mtume akasema, mnapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum wasilu arhamakum, jitahidini mnapokuwa katika mwezi wa Ramadhani muwaheshimu wakubwa zenu na muwahurumie wadogo zenu, wasilu arhamakum, na muunganishe udugu. Una ndugu yako na kaka yako hukusema naye miezi 11. Mtume anakuambia katika mwezi wa Ramadhani jitume, kwa kuwa wewe Muislamu, katika mwezi wa Ramadhani hebu unganisha udugu. Katika miezi ya kawaida wewe hujali mdogo wala mkubwa, ulikuwa ukiishi namna hiyo. Kwa hiyo wewe ukikutana na mkubwa unaona kama walingana naye tu, unaona kama walingana naye tu, na yule mdogo unaona kama besti yako tu. Kwa hiyo hakuna heshima inayopatikana kati ya mkubwa na mdogo, wala hakuna huruma inayopatikana kati ya huyu mkubwa kumhurumia mdogo. Hapana. Kwa mwezi wa Ramadhani basi kwa uchache Bwana Mtume anasema pawe na heshima. Umefunga, jipe hadhi ya heshima, heshimu wakubwa, lakini wahurumie wadogo. Sio mdogo wako ametoka shule, aoshe vyombo yeye, apike yeye, aende sokoni yeye, eti yule mkaka. Ukaka uonyeshe kwenye majukumu. Ni mdogo wako, mwambie unaosha vyombo, naenda kukuletea maji uoshe vyombo. Unataka kupika, niandikie, nitakwendea sokoni nikuletee upike. Unataka umemaliza kupika, nitakusaidia kuandaa. Unamhurumia, naye pia anatakiwa ahurumiwe katika mwezi huu. Sio kwa sababu ni mdogo tu basi ya asubuhi, toka asubuhi mpaka jioni yeye ndo wa dukani, yeye ndo wa kupika, yeye ndo wa kuchota maji, yeye ndo wa kufanya kila kitu. Kadhalik baina ya mke na mume, sio kwa sababu ni mume basi yeye akitoka hata mwezi wa Ramadhani hana shughuli. Wakati mwingine hata pengine siku hiyo namkuta hana shughuli, lakini kaamua atoke tu akazurure, mke akiamka ndo aende sokoni, afue, apike, afanye kila kitu, kwa kuwa yeye mbaba tu.
Panatakiwa pawe na nini? Pawe na huruma. Hurumie majiko mangapi apika? Wewe mtu mmoja tu, familia moja tu, ambia nataka leo upike na bagia, nataka upike na mandazi, nataka upike na wali, nataka upike na pilau, nataka upike na biriani, nataka upike na tambi, na wakati wa kufuturu ole wake papungue kitu. Si nilikwambia maana nini? Mbona sioni habari za ungangano? Nimeleta ungangano, umeuweka, mimi nilikupa ungangano uweke store. Lakini ungelikuwa naye ukamsaidia, angalipika vyote, angelikufurahisha wewe na akafurahisha wana na akaifurahisha nafsi yake kwa kutekeleza lile lilokuwa la muhimu mlioyataka wote. Sasa huruma inatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na faida kubwa, ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika malezi ya kawaida, sio mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume anasema wawaqiru kibarakum, jukumu lenu kuheshimu wakubwa zenu, warhamu sigharakum, na wahurumieni wale waliokuwa wadogo, ndio namfikishe muunganishe udugu. Lakini katika maisha ya kawaida, hadhi ya Muislamu kuwa Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Sasa hayupo pamoja na sisi, sio nayo haina maana kwamba sio Muislamu. Wengine ufikiri hivyo kwamba laisa minna, sio hayupo pamoja na sisi asiyewaheshimu wakubwa na akahurumia wadogo, maana sio katika sisi, maana sio Muislamu. La, yani hakufikia hadhi apasao kuwa nayo Muislamu. Hadhi anayotakiwa kuwa nayo Muislamu, hadhi ya Muislamu ni kutambua pana mkubwa akaheshimiwa na pana mdogo akahurumiwa. Hii ndio hadhi ya Uislamu. Sasa ambaye hana mfumo huu wa kuheshimu wakubwa na kuhurumia wadogo, anaikosa ile hadhi ya Uislamu wa heshima ya namna hiyo. Kwa hiyo takiwa atengeneze katika mwezi wa Ramadhani, maana yake unaambiwa utengeneze hadhi ya Uislamu yenye heshima ya namna hiyo. Wakati umefunga uwe na hadhi ya Uislamu wenye heshima ya namna hiyo, ya kujua huyu ni mkubwa ukamheshimu, huyu ni mdogo ukamhurumia, huyu ni ndugu yangu, napaswa kusema naye, napaswa kutatua matatizo kati yangu mimi na yeye, tukaunganisha udugu wetu. Hayo ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa hili la kuunganisha udugu. Ndugu zangu, hili la kujiunganisha udugu, wabihi akhtatim, na namaliza, ni muhimu sana hili la kuunganisha udugu katika mwezi wa Ramadhani. Katika aya kadha za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika miongoni mwa aya inayopatikana katika Sura Ar-Ra'd aya 21, Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba mtu akitaka kujikurubisha karibu, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kujikurubisha kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajikurubishe kwa kuunganisha udugu. Maelekezo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wataka wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka uwepo wako na Mwenyezi Mungu uwe ni uwepo wa karibu baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ufuate kanuni ya Mtume aliyosema, wasilu arhamakum, na unganisheni udugu wenu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale wenye kuunganisha vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrishwa viunganishwe. Wayakhshawna rabbahum, yani wanaunganisha undugu, wanaunganisha udugu na wakati huo huo wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameamrishwa kuunganisha udugu na wakaunganisha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhafuna su'al hisab, na wanaogopa adhabu mbaya. Na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu anaunganisha udugu. Akiunganisha udugu, huyu huwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali huogopa hata ile adhabu mbaya. Ndio maana anaunganisha udugu wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, katika Suratul Baqara aya ya 26 mpaka aya ya 27, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni haya ya kupiga mfano hata wa kilicho dhaifu kama mbu. Mwenyezi Mungu haoni haya, aweza akakupigia mfano wa mbu au la fama fawqaha, au kilichokuwa dhaifu zaidi kuliko mbu. Tofauti nini baada ya kupigwa mfano huu? Tofauti baada ya kupigwa mfano huu, Muislamu au mu'min hutizama mfano ule kwa mtizamo mwingine, na yule asiyekuwa Muislamu hutizama mfano ule kwa mfumo mwingine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina amanu, wale walioamini, wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapigiwa ule mfano wa kilicho dhaifu kama mbu au chini ya mbu, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, wasema hiyo ni haki kutoka kwa Mola wao, ni sawa. Mwenyezi Mungu kupiga mfano wa kitu dhaifu kama mbu au kilichokuwa chini ya mbu zaidi, ni haki ya Mwenyezi Mungu kupiga mfano huu. Lakini waliokufuru, wa amma alladhina kafaru, wale waliokufuru, fayaqulun, watasema madha arada Allahu bihadha mathala, Mwenyezi Mungu anataka kutuambia nini kwa hakika mfano kambu au kilichokuwa dhaifu kuliko mbu? Hivi hakuona mfano wa kupiga mpaka apige mfano wa mbu? Hakuona mfano wa kupiga mpaka apige mfano wa kile kilichokuwa dhaifu kuliko mbu? Huyo nani? Yule aliyokufuru. Kisha wakatoa na hoja wale waliokufuru ya kushangaa mfano ule uliokuwa dhaifu kama mbu au chini zaidi ya mbu, wakasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, kwamba kwa mfano huu Mwenyezi Mungu aliopiga wa mbu atapotosha waliokuwa wengi na vile vile ataongoa waliokuwa wengi. Waona? Wasema atapotosha kwa mfano huo, atapotosha wengi sana Mwenyezi Mungu, na kwa mfano huo ataongoa wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akawajibu nini hawa makafiri? Tizama haya maneno haya ndio ya muhimu na hii ndio pointi yangu. Mwenyezi Mungu akasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Mwenyezi Mungu akaambia hapana, sipotoshi wengi kwa mfano huo, wala siongoi wengi kwa mfano huo, bali watakaokuwa wamepotea kwa mfano huo ni wale mafasik. Fasik sifa yake ya kwanza ni ipi? Ni hii hapa nakutajia. Sifa ya fasiki ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mafasiki ni wakina nani? Alladhina yanquduna ahada Allahi min ba'di mithaqi, ni wale wenye kuvunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kusha kuichukua. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanaokata vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha viunganishwe. Mwenyezi Mungu kaamrisha kuunganisha udugu, yanauvunja. Usinisalimie kuanzia leo, usinizoe tena, mimi sikujui, usinzike, wewe sio ndugu yangu tena, wewe usinizoe kabisa, mimi na wewe hatujuani. Huyu ni fasik. Ukimuona mtu namna hii, huyu ni fasik, ni muovu. Kwa nini? Kwa sababu hukata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha kifanyeje? Kiunganishwe. Sasa kuuvunja udugu ni ufuska, kuuvunja udugu ni uovu, kuuvunja udugu ni watu wale waliokuwa katika hasara, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika humul khasirun, ulaika humul khasirun, hao ndio wenye hasara. Tayari yumo katika hasara kwa kuvunja udugu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, udugu una nafasi kubwa sana. Kwa katika mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume anasema wasilu arhamakum, unganisheni udugu wenu, jitumeni. Hakutaki we mtake.
Umeenda kwa lugha hii hamjaelewana, nenda kwa lugha nyingine. Umeenda asubuhi hamkuelewana, nenda jioni umetulia. Shafuturu, tuzungumze, tuyajenge, tengeneze udugu, kwa sababu utofauti yako wewe na yeye pana tofauti. Tofauti yule tayari mfasiki, yule mwovu, lakini wewe bado uko ni mwema, bado wataka kuunganisha alichokiamrisha nani? Mwenyezi Mungu, kumsaidia yule kumtoa katika nini? Katika hasara. Ndipo Bwana Mtume akamaliza kwa maneno mazuri, na haya maneno ndo namalizia. Bwana Mtume akamaliza kwa maneno mazuri akasema, ukishindwa, ukiona ugumu wa kuunganisha udugu, basi kuna maneno haya. Akakwambia, waman ahabba au man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, atakayetaka Mwenyezi Mungu amkuzie riziki yake, amtanulie wigo wa riziki yake, Bwana Mtume anasema faliyasil rahimahu, basi aunganishe udugu wake. Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani tumia fursa. Bwana Mtume anasema itumie fursa hii kuza wigo wa riziki yako kwa kuunganisha udugu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.